Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, awali yote nazipeleka shukurani za dhati kwa muumba wa mbingu na ardhi, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia sala na salam niziombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada ya sala na salam zimwendee kipenzi chetu mwenye dhamana ya umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban ajal, muda huu naomba nikupe bishara njema. Ni bishara ambayo itakupa furaha wewe ambaye ni mtafiti, wewe ambaye unapenda kujua, wewe ambaye unapenda maarifa. Sheikh Yusuf Diwan kwa pamoja nami tumefungua grupu letu maalum, na ile grupu linaitwa Yanabiul Maarifa, yani kisima cha maarifa. Lakini katika ile grupu, mpenzi mtazamaji, utapata faida za ajabu sana. Moja katika faida ambayo utapata ndani ya ile grupu, kuna taaluma ambazo tutazitoa. Miongoni mwa taaluma hizo ni nahwi. Tutafundisha nahwu kwa ukamilifu wake na kwa maarifa yake, lakini balagha, sarfa na mantiq, usul fiqhi na ulumul Quran. Hapa katika ulumul Qurani patapatikana elimu ya khawasi za Quran, kuweza kufahamu asrar ilmu al-arqami, kufahamu arqami namna gani namba Qurani imezungumzaje namba, utafiti wa namba katika masala yetu, lakini pia utafiti wa idadi, kwa sababu kuna namba na idadi ni vitu viwili tofauti, lakini haya utayajua kupitia katika ulumul Qurani. Hapa patachambuliwa siri ya Qurani katika maajabu yake, ili tupate lengo lile ambalo tumeambiwa kwamba Qur'an ni muujiza. Qur'ani ni muujiza. Qur'ani ili iwe miujiza, maana yake lazima tuone viashirio vya ile kuwa yenyewe Qur'ani ni muujiza. Kupitia ulumul Qur'ani hapa tutapata mambo mengi sana. Katika fani hii tutakwenda kwenye vitabu vingi. Mfano, kuna kitabu cha Dr. Muhammad Ahmad Ma'bad. Huyu ni mudarrisul Qur'ani wa tajwid bi Masjid an-Nabawi Sharif. Huyu ni mkufunzi huyu mwamba, ndani yake alitunga vitabu vingi, lakini kuna kitabu kinaitwa Nafahatu min Ulumi al-Qur'ani. Utakuta elimu hizo ndani ya grupu letu ila Yanabiul Maarifa. Kwa nikwambie mpenzi mtazamaji, kama wewe unapenda kujua, unatamani kujifunza, basi fursa ndo hii. Lakini usahau, ndani ya grupu letu hili tumeamua kabisa kutoa taaluma bure, taaluma ya ilmu al-hujja wa tarh wa tarhu al-hujja, yani ilmu al-hujjat wa tarhu al-hujja. Hii ni elimu maalum kwa ajili ya mtu kuweza kujenga hoja. Kujenga hoja namna gani wewe utaweza kutengeneza hoja katika jambo. Tutakufundisha misingi ya utengenezaji wa hoja, lakini na misingi ya kubomoa, kuvunjavunja hoja za watu ambao watakuwa wameziweka zenye lengo la kupotosha, kwa sababu tunaona hali sio shwari. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakitumia maarifa yao madogo kwa kuweza kuvuruga watu ambao wapo katika misingi iliyokuwa bora. Kwa tunasema ni wakati sasa wa kuamka. Tunatoa taaluma hii ili tuweze kuona jinsi gani unavunja hoja zisizokuwa za msingi. Na ukisikiza hoja nyingi ambazo zinakuwepo za watu ambao wanaovuruga dini na kuleta vurugu, ni hoja nyepesi mno, lakini kwa sababu watu hawana maarifa ya namna ya uvunjaji wa hoja zao, inawezekana watu wakaona ni jambo kubwa zaidi. Ndio maana tumeanzisha grupu hii maalum. Tunataka tuache athari leo, kesho maisha yetu ni mafupi, tunaweza kuondoka. Tunaacha athari gani katika hii dunia? Athari yetu ni kuwatengeneza watu ambao watafanya kazi ya kumtetea Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, kufanya kazi ya kuweka misingi iliyokuwa bora biaunillahi alkarim. Kumbuka kauli ya moja katika watu wa hekima, wanasema tarku nufus bila ilmin wala adabi, tarku almaridhi bila tibbin wala asin. Wanasema wataalamu, tarkul nufus, kuziacha nafsi, bila ilmi, zikawa hazina elimu, hazina maarifa, wala adabi, na watu wakakosa adabu. Kwenye grupu letu pia tunahitaji watu wenye adabu.
Miongoni mwa masala ya msingi, tutawapima watu kwa mujibu wa taratibu zetu. Tukiona mtu hana misingi, hana adabu, tutaachana naye. Tunataka watu wenye adabu, kwa sababu ilmu bora hukaa katika mtu ambaye ana misingi, ana khushui, ana uslubu alhakam, misingi ya hekima, misingi ya ufikishaji, misingi iliyokuwa bora. Kwa hiyo wanasema wataalamu, tarku nufus bila ilmi wala adab, kuacha nafsi za watu bila kuwa na ilmu wala adabu, tukawaacha tu watu wakae wanazagaa pasipokuwa na maarifa ya kutosha, ni sawasawa na kufanya tukio baya sana kama lifuatalo: tarku maridhi bila tibin wala asin, ni sawasawa na kumwacha mgonjwa bila kumpa dawa wala kumfanyia vipimo, alafu tukiamini kwamba atapona na ugonjwa wake utafahamika. Ni kitu hakiwezekani. Na maana tunasema kwamba tufanye jitihada za maksudi, kila jitihada ambayo wewe unaweza ukafanya, kama kweli wewe ni umeamua kweli kutaka kujua na uko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume, wewe jitahidi. Namba zetu za kujiunga katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, maadmini tutakuwa namba hizo hapo ambazo unaziona hapo zikipita, namba hizo ambazo zimewekwa ndio namba ambazo unaweza ukaomba maombi. Cha msingi kubwa kwa wewe uwe tayari una maarifa ya kujua kusoma Qur'ani, kusoma Kiarabu, ili tuanze kutengenezana katika mazingira hayo. Na imani umma mkubwa, ummati Muhammad, unakwenda kupata faida kupitia Yanabiul Maarifa. Kumbuka hizi ni elimu ambazo tulisoma kwa mashekhe zetu kuanzia awali Kigoma Ujiji, kwa Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Allah awawie radhi mashekhe hawa na mashekhe wengine, Sheikh Dabasi Khalfan Muhammad Kiumbe, Sheikh Mustafa Khalfan Muhammad Kiumbe, Sheikh Omar Kitwana, Sheikh Ilyas Abwera, mashekhe wengi ambao wamekuwa wakitufundisha taaluma hizi. Lakini pia pale kuna historia kubwa ya mashekhe wakubwa kina Sheikh Swedi bin Saleh Nabahani ambao wamezikwa pale. Sheikh Nabahani, Sheikh Swedi bin Saleh Nabahani amezikwa pale Kigoma Ujiji, mmoja katika watu wakubwa kabisa ambao radhi zao tunatembea nazo. Kwa tunasema kwamba tufate, twende pamoja, utaweza kujifunza mambo ya msingi sana kupitia ndani ya grupu letu. Lakini kubwa zaidi, kuna watu wanatamani pia kufahamu maarifa namna gani wanaweza wakafanya tiba katika misingi iliyokuwa bora, misingi anayoridhia Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndani ya grupu letu kuna utaratibu tutakuwa tunatoa wa kuweza kupeana maarifa haya. Cha msingi ni wewe kuwa makini, kuwa mfuatiliaji, kuandaa taratibu zote na kufata misingi ambayo itakuwa tumeiweka. Kwa hiyo Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani akiambatana nami Sheikh Sabasi El Kubra, tunaamua rasmi kufanya kazi hii. Tunaanza kuwajuza watu, watu wafahamu, watu wawe na maarifa ya kutosha kusoma hizi fani. Hizi fani hizi ndio msingi mkubwa sana. Hizi fani hizi, nahwu, balagha, sarfa, mantiki, usul fiqhi, ulum alquran, hizi mustalah hadith, mustalahu alhadith, hizi zote hizi ni fani ambazo ilmu alhujja, tarhu alhujja, hizi zote ni elimu muhimu sana kwa kipindi hichi hapa. Tunasimama kidete kuhakikisha kwamba watu wanafahamu dini na wanakuwa na maarifa ya kujua kile wanachokisema. Wasibabaishwe, mpenzi mtazamaji, usibabaishwe na baadhi ya watu ambao wenye kuwa na kutumia nafasi zao za elimu zao ndogo kupoteza umma na kupotosha maana ya masala mengi. Twende katika grupu hili kuanzia sasa. Tumekupa nafasi ya kuchukua grupu, kuchukua namba hizo hapo na kutuma SMS. Tuma SMS, hakikisha kwamba unaeleza umri wako, jina lako kamili, umri wako. Na hii sio mpaka uwe mwanaume tu, mwanaume, mwanamke, lakini uwe na uwezo wa kusoma Qur'ani, kusoma herufi za Kiarabu. Bas unaweza kutuma jina lako fulani fulani, upo nchi gani, eleza, upo mkoa gani, eleza, unafanya kazi gani, unaeleza, umeolewa, hujaolewa, unaeleza, lakini pia kama unafundisha dini au la, unaeleza, lakini toa ile taarifa zako kamili tuweze kuzisajili na tutakuunga. Bila shaka utaanza kupata maarifa katika Yanabiul Maarifa. Mwenyezi Mungu atuwie radhi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuyafikisha haya, kwa sababu tunayafanya haya kwa ajili ya kuinusuru dini yake. Uchafuzi wa dini umekuwa mkubwa mno, watu wamekuwa wanazuka na kuona kwamba leo tunashuhudia walokole wa Kiislamu, kitu ambacho ilikuwa hakitarajiwi kuona kwamba katika Uislamu kuna mlokole. Mlokole ndio yeye anadai kwamba ameokoka. Kwa hiyo katika Uislamu kuna watu ambao tayari wameshajitangazia wao ni walokole wa Kiislamu, wameokoka, wao wako salama, wana uhakika na janna. Cha ajabu mitume wenyewe wa Allah, Waja wema wenyewe wa Allah walikuwa wengine mpaka wamebashiriwa kabisa, baadhi ya masahaba wamebashiriwa kabisa janna, lakini bado walikuwa wanafanya jitihada kwa sababu hawaamini kwamba wanapokwenda ni wapi. Bado walikuwa wana mashaka, wana hofu na tamaa. Leo sisi tumekuwa tunajibashiria pepo kabisa na kuwa walokole wa Kiislamu. Katika Uislamu hakuna ulokole, ni kuna khaufan wa tamaa. Kikubwa ni juhudi za ibada, juhudi za kufanya masala ambayo Mungu na Mtume wameyaelekeza. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.